Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kuweza kukutana kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kukumbushana na kumuadhimisha, kukumbushana mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kukumbushana mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye tumeletewa aje atutakashe, wayuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma.
Allahumma salli wa sallim.
Ameletwa aje atutakashe, atufundishe kitabu na sunna. Maana atutakashe kwa kitabu na sunna. Atutakashe kitu gani? Atakashe nyoyo zetu. Kitu kikubwa sana alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuzitakasha nyoyo zetu. Na ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Katika mwili kuna kipande cha nyama, kikitengemaa umetengemaa mwili wote, na kikiharibika umeharibika mwili wote. Kipande cha nyama hicho ni moyo. Kuharibika kwa mwili si kwamba labda utakuwa sasa umeoza ukafukiwe, au utakuwa mwili umeharibika huwezi tena kutembea wala kufanyaje, ila ni kwamba moyo ukiharibika basi matendo yako yote yatakuwa ni machafu na yataharibika. Na moyo ukiwa ni mzuri basi matendo yako yote yatakuwa ni mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anatuambia kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa amalikum, hakika Mwenyezi Mungu hatazami sura zenu na mali zenu, lakini anatazama nyoyo zenu na matendo yenu. Nyoyo kwanza, yandhuru fi qulubikum. Huku anasema inna Allaha la yanzuru ila amwalikum,
Ila swali
ila suwarikum wa amalikum. Ametumia ila, sio
tayib.
la yanzuru ila, walakin yanzuru fi qulubikum, anatazama yaliyo katika nyoyo zenu. Ndicho kichwa anachokitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuzitakasa nyoyo, na tunatakiwa tutakase nyoyo, mengine yote yatafuata moyo. Na sheitani hakuna mahali alipofaulu sana kutuhadaa kama kutufanya tukazisahau nyoyo zetu. Nyoyo ndo sheitani mahali ambapo ametughafilisha napo. Ndo leo utakuta watu wanalingania kwenye kutengeneza dhahir, lakini sio kwenye nyoyo. Leo utaonekana kwamba umevaa kanzu ndefu kama hii ya kwangu hapa, naambia wewe ni motoni. Wewe unakuwa na motoni wewe. Kwa nini umevaa kanzu ndefu? Kwa nini isbali Mtume kakataza? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa kajatakasha nyoyo, hata hiyo isbali pia ameieleza. Man jarra thawbahu khuyalaa, yule anayeburuza nguo zake kwa kibri. Tena manjarra, jaru inafahamika eh? Sio kuvaa nguo ndefu. Pamoja na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine asema wama asfala alkabaini fi nnari, sio? Amesema hivyo, lakini amesemaje?
Man jarra thawbahu khuyalaa. Hiyo ndio tafsiri yake. Tafsiri ya kuwa ma tahta alkabaini fi nari ni kwamba man jarra thawbahu khuyalaa, ndio atakaye kwenda motoni. Kwa hii khuyalaa hii iko wapi? Khuyalaa iko moyoni. Kwa unaweza ukavaa nguo ndefu, lakini lile la kuvaa nguo ndefu halikutokana na kibri cha moyo, basi wewe utakuwa uko salama. Lakini unaweza ukavaa nguo fupi, lakini nguo fupi ile ikawa ni kwa kuonyesha uhodari wako, jinsi ulivyohodari sana, ukawaonyesha watu kwamba wewe ni hodari, angalia umevaa nguo fupi, lakini wale wengine wavaa marefu, wale ukawadharau. Tayari imeshatokana dharau na moyo wako, wewe ndiye utakaye kwenda motoni. Mwenzio aliye na kanzu ndefu asiende popote. Kwa sababu gani? Nyoyo. Yuhmalu almutlaqu ala almuqayyad. Hii mutlaq hii ya kwamba yoyote tu ambaye atakuwa na nguo ndefu atenda motoni, yachukuliwa juu ya ile muqayyadi kwamba ni kwa khuyalaa, lakini pia kwa sababu walaki yandhuru fi qulubikum wa amalikum, hatazama nyoyo kwanza, moyo, halafu ndio amali. Amali yako ufanyayo, je, moyo wako ukoje? Pamoja na kwamba amali iliyokatazwa ukiifanya tu, lakini amali pia alhukmu yaduru male illa, ama hukumu inakwenda na illa. Ndio maana hata ndugu zetu hawa wanaosema kwamba wewe ukivaa nguo ndefu hata kama si kwa kibri ni motoni, ukiwapa hadithi ya Sayyidina Abi Bakar radhiallahu anhu, basi majawabu hayaeleweki. Huyu atakwambia huyo lakini sikaambiwa. Je, wewe umeambiwa kwamba uvai kwa kibri? Sayyidina Abi Bakar radhiallahu anhu alipotaadhari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nguo yangu bwana nikiivaa yateremka, yalegea ikenda chini, hakuambiwa kwamba hiyo si yalegea. Ambiwa lasta mimman yafaluhu khuyalaa, wewe si katika wale wafanyao kwa kibri. Hapo tayari ni ile ile khuyalaa ndio inofanya kazi. Wewe Abubakari hufanyi kwa kibri. Hii simaanishi kwamba watu wavae nguo ndefu tu, kwamba ni sunna kuvaa nguo ndefu, simaanishi hivyo, ila namaanisha kwamba amali yoyote utakayoifanya moyo, weza vaa nguo ndefu usende motoni kwa sababu hufanyi khuyalaa. Weza vaa nguo fupi khuyalaa ukenda motoni. Mtu avaaje nguo fupi khuyalaa? Yes, kuna mapensi yale yavaliwa sasa hivi ya kuwaiga wale wa Marekani, wale wanamuziki wanaovaa majipensi marefu yale majinsi na nini. Si kuna kipindi fulani hapo kulikuwa kuna mtindo wa don't touch kwa wale vijana wa miaka ile ya mwisho ya 80 na mwanzo wa 90, kulikuwa kuna suruali zinaitwa don't touch, kwa sababu Michael Jackson, mmoja katika wanamuziki wa siku hizo, alifanya show akiwa amevaa nguo fupi. Basi watu vijana wote walikuwa wavaa zile zikiitwa don't touch. Sasa tuseme wale nao pia waenda peponi kwa sababu wamevaa zile? Hawendi peponi. Kwa sababu gani? Wamevaa vile kwa kumwiga Michael Jackson. Kwa kufanya vile wale waweza kwenda motoni, sababu ndio khuyala yao ile. Alhukmu yaduru. Huu ni mfano tu nimetoa, lakini kwa ujumla nyoyo ndo zitazamwazo. Kwa wewe kama ni mpinga maulidi sana, lakini moyo wako tayari ushawadharau watu wa maulidi wote, wewe motoni. Kwa sababu ya nini? Moyo. Wewe kama wasoma maulidi kwa ajili ya kumwadhimisha mtume kidhati, huwezi kwenda motoni kwa sababu hiyo. Dini hii, nitasema mengi na mvua za nyesha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.